Close to 5,000 years, Africa has been and will always be the cradle of mankind. The vast terrain of the land speaks of a time when all the natives wanted was an infinite serenity. This was also a time when the indigenous tribes of Africa discovered that they could contribute a lot in the culinary world. Known as the second largest slum settlement in Africa, after Soweto in South Africa, Kibra is a place that is multifaceted, cosmopolitan, and more so a beehive of activities ranging from businesses and even food that most people never knew existed. We didn't have to travel far and wide to meet the Nubians, who originally migrated from the northern part of Africa, a bulk of which came from Egypt, using the Nile as their preferred channel for travel. The Karanja neighborhood of Kibra offers a gateway for anyone looking to enjoy the Nubian delicacy.
Kalas fermented degi de.
Our hosts are at hand to welcome us and take us through how the breakfast was prepared during the days gone by. Mama Kemsa explains how the gurusa is prepared.
De na gi adul gurusa din. Gurusa din de gi adulu ma degi ngano. De akil ta ashrub ma chai mensubu ta gi prepare, ta gi adul difa na gi ashrub ma chai ama nas ta be gi ashrub ma chai. Ya na gi adul ma degi ngano, na gi kutu fogo iliki, na gi koroga ma moyo dafi. Kan kalas na koroga, kan kalas furu na gi kutu sasi fi nar, yala na gi abidu raka.
This was the way breakfast was set up in a typical Nubian home. The men would have breakfast in a separate room, while the women in that community would enjoy their breakfast in the confines of the kitchen.
Unaweza weka chakula kwa tray ama Ehe, kwa sinia ile, alafu unaweka mboga, kama ni mchele, unaweka all sort kind of food hapa hivi.
sinia.
Alafu unafunika. Sasa hiyo at least.
Yaani hiyo ndio kama tray zamani, ile tray
ya kupelekea wageni, ama kama wewe ni mzee, wewe ni bibi uko na bwana, unampelekea at least.
Okay.
Ukimpelekea hivi, Imejistiri, yeah.
imejistiri.
Alafu pia walikuwa wanatumia hii kama umeweka chakula, maybe mtu alikuwa ametoka ameenda shughuli zake, haipoi hizi chakula, chakula haipoi haraka. At least ukifunika, chakula inabaki tu kama bado iko warm.
Akiweka hiyo sufuria karibu na
Akil de kan gi rakabu na wazee zaidi.
Okay.
Kuzidi sana zaman kan maf nas mkati.
Kan maf nas jana ta ashub chai minsubu, ase degi ngano ya kan gi adulu zaid.
Yes.
Ma akil ginis de ta ashurub chai minsubu kwa sababu at least kan azol akul aja ginis de minsubu, anas milan kan gi rua fi shamba, mon gi rua fi kazi tomon. Gi amsuku batna kan ta akul ta gi shaba. Kwa sahi napika tu strong tea. Alafu hiyo birika inawekwa juu ya jiko, that's why chai isipoe, inakaa tu moto. Anytime unachukua tu chai ukikunywa. Kama saa hizi vile jiko iko hivi, najaza jivu hapa, bora chai ishachemka, naeka ile birika juu, nafunika mlango wa jiko. Lakini wakati wa zamani walikuwa wanatumia kuni, so wanatoa zile moto zimeshachomeka, inawekwa kando, alafu hiyo birika inawekwa kando ya hiyo kuni, kwa sababu labda wanapika kitu ingine, alafu hiyo chai bado inajiheat tu hapo.
Okay.
Yeah.
So kwa siku mzima itakuwa moto?
Kwa siku mzima jiko zao hazikuwa zinazima.
The bamia nyama, as it is colloquially referred to in the Nubian dialect, is a perfect ensemble for the taste buds of many Nubians. It was mostly eaten with the gurusadin, which is fermented cornmeal or maize meal. It was left in a warm place for close to 2 hours. Stal takes us through the process of the making of the gurusadin.
Lazima nitakuja karanga na ambi karango malam ladi kwa wodur. Iwe tu supu nzito, hata ukiona hutajua kitunguu iko hapa.
Kitunguu imeisha. Nyanya hakuna.
As the ladies continue to ensure that our brief stay in their humble yet beautiful abode was comfortable, we decide that it was prudent that our uncultured taste buds be introduced to the Nubian gurusadin and the chili.
Hivi kidogo tu hivi.
Finally, the food is here. The long wait has finally drawn to a close, and the hungry faces on the crew members is visible. As you can see, we've gotten to our penultimate stage of eating the food. I'm looking forward to eating this food simply because of the presentation. The gurusa, the eggs for one of my crew members who is a vegetarian, the chili, which is a shetta, and the bamia. Miss Sital, if you don't mind, please. Asante. Shukran. Yes. Simply out of this world. Tantalizing to say the least. In as much as the day has come to a close for us, it has not ended for the next indigenous tribes that will be highlighted in the next episode.